Wamesisitiza kuwa nafasi ya naibu wa rais itasalia kwake Profesa Kithure Kindiki, huku wakimjibu kinara wa ODM Daktari Oburu Oginga aliyesema kuwa chama hicho kinamezea mate kiti hicho. Baadhi ya viongozi wamesema kuwa njia pekee ambayo ODM itapata nafasi ya naibu wa rais ikiwa Kithure Kindiki atajiunga na chama hicho katika serikali jumuishi. Mwanahabari wetu Stanley Nyaringita amelizamia suala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ijumaa, gumzo la nafasi ya naibu rais lilizidi kuchacha, huku baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wakisisitiza kuwa chama cha UDA kitalinda nafasi hiyo.
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga.
We are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM and he can still remain as the deputy president of Kenya.
Kulingana na viongozi hawa, chama cha UDA kina ushawishi mkubwa kuliko chama cha ODM ambapo mvutano wa ubabe ungali unaendelea.
Mimi nikiangalia wale watu wana support Kithure Kindiki kutoka pande hii, alafu utoshanishe na wale ile ODM imebaki, kwa sababu kuna ile imebaki ikisema kwamba wao wanataka kuwa broad based, hata nikipiga hesabu tunaweza kuwa wengi kuliko wao.
We are our own threat. Kama hatutapiga kura vizuri, tuonyeshane tuko pamoja, kiti itaenda ama haitaenda?
Huku mazungumzo yakitarajiwa kuchacha baina ya vyama hivyo viwili kubaini nani atashikilia nafasi hiyo, viongozi hao wa Mlima Kenya wamesisitiza kuwa eneo hilo linapaswa kuwa kwenye kipaumbele katika kurithi nafasi hiyo.
Wakati Meru imepata nafasi hii, ndio wakati wanarukaruka hapa kusema one term. Wakati Meru iko na nafasi ya kuongoza nchi hii, na sisi tumesimama nao kila wakati. Tuambianeni ukweli, huu ni wakati wa kulipa. Tumepiga kura mara tatu.
Wakati huu sisi tuko na serikali ambayo iko na namba 1 wake na ambayo iko na namba 2 yake. Kama kuna vitu zingine zitatafutwa na wale ni kutoka hiyo pande nyingine ama kutoka hizo viti zingine, lakini kiti cha namba 2 kiko na mmoja wetu na hicho kiti hakiko vacant.
Stanley Nyaringita, TV47.